Jumatano tuna mechi hapa Tabora, na tukiwa wa kweli kwenye levo ya kujua mpira, kwenye levo ya kujua mpira, Jumatano hakuna mechi ngumu hapa Tabora. Jumatano hakuna mechi ngumu hapa Tabora, ila wako watu wachache kwa sababu zao, aidha za kisiasa, za kimaisha. Unajua tena pangu pakavu, wanataka kukaa mbele kwenye mchezo huu na wao wapate kuonekana, wazungumze, wasikike na waonekane. Hao ndio wanawaaminisha watu kwamba Jumatano Ali Hassan Mwinyi kutakuwa na mchezo mgumu kweli kweli. Ni uongo. Anatafuta nini? Cha kwanza, sisi kama klabu ya Yanga na sisi kama viongozi wenu na wanachama wote hapa, sisi tunamheshimu sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Suluhu Samia Hassan. Naomba mpigie makofi mengi sana Daktari Samia. Tunamheshimu kwa sababu mtu wake aliyemtuma huku anatuchokonoa. Huyu mtu wake ambaye Mheshimiwa Rais kamtuma huku anatuchokonoa, anatutafuta la rohoni sisi Yanga. Sasa kiheshima tunaanza kwanza kuomba radhi kwa aliyemtuma huku. Baada ya radhi tunashughulika naye. Tumwambie Mheshimiwa mkuu wa mkoa anaitwa nani? Chacha, eh?
Paul Chacha.
Anaitwa Paul Chacha. Jumatano atachacha kweli. Yeye na hao wanaomdanganya. Mwambieni Mheshimiwa Chacha, mwenyekiti wa wasemaji amesema Jumatano atachacha kweli. Amezungumza kwamba ameshangaa eti msemaji wa timu kapata mapokezi. Huenda toka ameteuliwa na yeye kuja hapa hajawahi kupata mapokezi hata watu 10. Kwa hiyo kuna karoho tu kawivu kama mwingia mheshimiwa, tumuelewe ni karoho kawivu ndo kanamsumbua. Yaani mapokezi ya wanayanga, wamempokea kiongozi wao, wewe inakuuma nini? Wewe inakuuma nini Yanga kumpokea kiongozi wao? Sasa tumwambie mzee Chacha, kesho sasa jeshi kamili la Yanga linakuja hapa Tabora. Kama mapokezi ya msemaji yalimshangaza, kesho ataduaa. Kesho atafanyaje? Na sisi Yanga kwa sababu hatuna unafiki kwenye shughuli yetu, asije.